Ladies and gentlemen, welcome to Touch Digital News. I'm your host Kimathi Jare. Today we have a special guest. Walikuwa Homabay. Walikuwa Homabay, sijui wamesurvive aje. Ukoaje bro?
Niko poa. Ndugu yangu, Homabay kwanza tumekunywa vumbi. Jana tumekunywa vumbi na mimi wacha nikwambie. Mimi mara sijai tembea Homabay vizuri. So this time ndio nimetembea Homabay vizuri na yenye niliona huko. Unajua hata chenye nilishangaa, mwandishi wa habari. Nimefanya uchunguzi wangu pekupeku zangu nikapata tangu hii serikali, tangu ODM ingie kwa serikali, Homabay peke yake imepokea 140 billion. Na mimi ile kitu nashangaa, Homabay hakuna hata, yani barabara hakuna, hospitali hakuna, yani Homabay ni shida tupu. So nikajaribu kuinteract na watu wa Homabay wakaniambia Gladys Wanga kumbe after sasa alikosana na bwana wake sasa kazi yenye alibaki nayo, kumbe yeye sasa ile kitu anafanya anachukua Benten, anaonga Benten, anawalipa pesa ndio wafanye ile kitu. So anachukua pesa lipa ushuru, ile pesa ya watu wenye wanalipa ushuru kufanya naye starehe zake. Kwa hivyo mi nataka kuambia watu wa Homabay, kiongozi kama Gladys Wanga inafaa aende kabisa, yeye afai kabisa. Na ukiangalia hata huyu Peter Kaluma, Peter Kaluma nataka nimwambie hivi, yeye ana mimi kitu yenye niko nayo na Peter Kaluma, uchungu yenye niko nayo, mwandishi wa habari, saa hivi yenye tunaongea hivi, Media Max walivunja kamera zao. Kuna mwandishi wa habari pale mmoja ameumizwa, ako mahututi, sijui kama hata saa yako haya ama amekufa. Na huyu Peter Kaluma hata yeye mimi nashindwanga anafanyanga kazi saa ngapi, sababu Peter Kaluma wao anashinda nini Citizen Morning Breakfast wakiwa na wakina Trevor Ombija anashinda pale. So wewe Peter Kaluma, if nyinyi mnanunua maguni waanze kupiga waandishi wa habari, sisi hatuna shida. Nyinyi ni wanasiasa, piganeni wenyewe kwa wenyewe, sababu nyinyi huwa mnatugonganisha sisi, lakini mbele mnajuana. Hata labda jana mmepiganiana masimu, mkombana msamaha, mkongea, lakini ni vibaya sana unahujumu vyombo vya habari na wewe ni product ya hii media, sababu wewe kila siku, hata hii wiki najua utakuwa pale Citizen, utakuwa media. So Peter Kaluma, tafadhali, fahari wawili wakipigana nyasi ndiye naumia. Wewe kama mko na vita zenyu na wanasiasa wenzenyu wakina Linda Mwananchi, tafadhali piganeni kwa interest zenyu, lakini media ni vibaya sana, mnalipa magoons ati wa attack media, sababu hata hii serikali yenyewe president wetu William Ruto yeye ni product wa media, sababu there was a time William Ruto alikuwa analia sana na media ndio zilikuwa zinamchukua zikamo highlight akafika penye yako, lakini sasa ameingia kwa hii serikali, sasa media imekuwa kama adui. So tafadhali wanasiasa, mkipigana vita zenyu piganeni, lakini waacheni kuhujumu media, waachaneni na media, sababu hii media ndiye inafanya tumulike maovu yenyu. Hata Homabay pale kuna watu wenye walikuwa tu wanasikia Homabay, Homabay, lakini jana waliona Homabay, ndugu yangu, hakuna maendeleo. Mpaka mimi najiuliza, kwani hizi pesa Wanga anapeleka wapi eh? So kitu ingine nikiongezea, ndugu zetu kutoka Nyanza, sisi ni mashemeji, we share so many things in common. Kama venye ndugu yangu alisema hapa, tunaoana, tunashare vitu mingi sana, lakini sasa tafadhali, hii akili ya wanasiasa ikuwe Linda Mwananchi, ikuwe two term, hii wanasiasa kukuja kutugonganisha, kutupiganisha, sababu hata ukiangalia mtu kama Gladys Wanga anapigana pale sababu ako na benefit zake mwenyewe. Ukiangalia mtu kama Peter Kaluma na hawa kina Sifuna, bado wale ni watu wenye wanataka wakuwe kwa ile bargaining table. So sisi kama wananchi, hii akili ya kitambo inafaa tuache, sababu sasa Linda Mwananchi imeenda Homabay, wale watu ni investors, wamekuja kulala kwa mahoteli. Inafaa nyinyi kama wakazi wa pale mwende pale na biashara, muonyeshe utamaduni, sababu media mingi jana zilikuwa pale Homabay, mupige zile vitu zenye ziko pale picha ndio ziende dunia mzima. Lakini sasa jana mumeaibisha Homabay, sababu kuna investor ako kule UK, ako America, alikuwa na plani kukuja kuinvest pale Homabay, lakini sasa ule investor hawezi kuja sababu kitu yenye mlifanya jana it is very wrong. Jana mumechoma picha eh, hata investor hawezi kuja. Na tena nyinyi watu, Dr. William Ruto president wa Kenya, mi nakwambianga siku zote kama kuna watu wanafanya utakuwa one term vyenye nasemekana ni hao watu wenye wako surrounding na wewe, sababu pale Homabay mi niko sure kuna wakaaji pale, kuna Wakenya pale Homabay walikuwa ni watu wa two term, lakini jana venye hii incident imetokea, unajua siasa yetu ya Kenya inakuanga siasa ya emotion.
Saa hii sasa kuna Wakenya wamesema kulingana na hizi magari zimevunjwa na venye watu wameumizwa, sasa hawa watu wamekuwa one term. Sababu saa hii sasa ukirudi pale ground upange wale watu vizuri, waulize, watakwambia kuanzia jana kuendelea, hawa watu ni one term. So William Ruto, nataka nikwambie hivi, nilikwambia toa focus yako Mlima Kenya, sababu Mlima Kenya juzi mtu mwenye sikuwahi tarajia ati anaweza enda DCP, hata mimi nilikuwa surprise sana ameenda DCP. Huyu anaita Kagombe, huyu MP wa Gatundu, sababu huyo mtu ndiye alikuwa anateterea hii serikali kwa hali na mali. Na mimi nataka nikwambie hivi William Ruto, hata ma PS, ma CS wenye bado uko nao, hao watu ni mole. Hao watu wakati tu hiyo parliament itavunjwa, hao watu wote watakutoroka. Kwa hivyo wale watu wenye wako surrounding na wewe, hao watu ndio wanakuharibia kura na ndio watafanya ukue two term. Na nyinyi viongozi kutoka Rift Valley, nawaambianga siku zote, wakati unaenda kwa mwananchi unaambia ati kura zikipozea mtajaza, nyinyi ndio mnaleta mayhem. Hata pale Ol Kalou ndio sasa mambo ikakuwa venye ilikuwa, ni viongozi ndio walifanya. Sababu nyinyi sasa mkisema ati mtajaza, wananchi wanasema okay, wacha sisi tupige hivi tuone hawa watu watajaza aje. So ndio mnafanya mambo inaenda mbaya. Kwa hivyo William Ruto, tafadhali, hawa watu wenye wako surrounding na wewe, hawa watu ndio wanakuaibisha, na hawa watu wa avoid mapema kabla haijakuwa too late. But ukikaa nao hawa kina Dennis Itumbi, hata Dennis Itumbi, in fact Dennis Itumbi ndiye anapatia Wamunyoro information ya State House kila kitu, wakiwa na huyo Isaac Mwaura, hata kama walimtoa pale, hata huyu Kimani Ichung'wah ukimchunguza vizuri, wacha nikwambie, Mkikuyu huwa hawezi saliti mwenzake. Hawa watu ni mole, wamejificha tu pale, but mwisho utakuja uone nilikwambia. Nikirudi kwa ajenda ya Homa Bay, Peter Kaluma, mimi kitambo nilikuwa na mwadmire sana, sababu ni wale viongozi wale wako na umahiri na wale viongozi wenye wako na sei na wako na msimamo. Lakini mi nashangaa, kwani Peter Kaluma, kumbe mtu ukianza kuzeeka unaanza kufikiria kama mtoto, sababu Peter Kaluma vyenye saa hii ameanza reasoning capacity yake, hata mtoto hawezi fikiria hivyo, sababu vyenye anafikiria saa hii anafikiria tu kama mtoto mdogo. Peter Kaluma, it is wrong. Ile pesa yenye mnapanga mnanunua vijana ya watu mnawapea 500 500, sio pesa mfanyie watu wa huko maendeleo, sababu Peter Kaluma umekuwa parliament, uko kwa powerful committees pale parliament. Si mkae chini, hiyo nguvu yenye mnakaa kwa meza mkipanga, mkinunua goons, mkimobilize goons, si mkae chini mtumie hiyo mbinu mfanyie watu wa Homa Bay maendeleo, sababu venye nilikuwa Homa Bay mpaka kuna watu bado wanalala kwa nyumba za nyasi. Na mimi nataka niseme hivi, sisi tusikuwe tunachukua blame ya viongozi wetu tunaweka kwa watu wa Mlima Kenya. Watu wa Mlima Kenya ni watu wako sharp, wako na akili. Na mwandishi wa habari, wacha nikwambie, sijui kama wewe ni mtu wa huko, mimi ni mtu wa Western, sababu sisi wote ni watu wa huko.
Mimi ni Mkikuyu.
Wewe ni Mkikuyu. Kama sisi watu wa Nyanza na Western, kama huyu John Mbadi ati ndio CS ako pale Treasury, tunategemea atatuletea maendeleo Western na Nyanza, basi we have long way to go, sababu hii muda yenye amekaa kwa ofisi tungekuwa tumeona John Mbadi. Hatutaki tukuone kwa majukwaa ya kisiasa kila weekend uko kwa siasa, hapana. Tunataka tukuone kila weekend umebeba mabati, umebeba simiti, umenunua miti, eh? Uko pale umebeba michele, unagawia wale watu, sababu uko Homa Bay kuna Luo Nyanza kwa ujumla, kuna mtu hata lunch hajakula, hata chai ya kukunywa, hata hii supper amengojea Mungu leta, ajui kama atakula. Tunataka John Mbadi, kaeni chini na viongozi wa Nyanza, mfikirie hawa wananchi wetu ndio waliandamana, watoto wao wakakufa, mama zao wakakufa, sisi tukakuwa kwa hii mamlaka yenye tuko mpaka tukaingia kwa hii serikali ya William Ruto. Tufikirie hawa wananchi, sababu wote hatuwezi walipa, nao ndio walipigana tukafika hapa. Tufikirie venye tunawafanyia maendeleo pia wanufaike na hii serikali. Lakini sasa badala nyinyi mfanye hivyo, mnafanya vice versa. Sasa nyinyi tena bado mnaongeza kidonda chumvi, sababu sasa unapata nyinyi mnachukua kijana mtu mnampea 500, anaenda huko anapigwa risasi, anapigwa mawe, anauawa, ile mwili inapelekwa mochari, ule mtoto anapelekwa hospitali anaumizwa. Alafu sasa akifika hapo, nyinyi hata hamwezi saidia ile familia bill, familia inabidi iuze ng'ombe zake na ile pesa imesave inabidi tena iweke pale. Nyinyi viongozi, tafadhali nataka muache kugonganisha wananchi. Nikimalizia hii, nataka kusema hivi, nyinyi viongozi, hii mambo ya kutuletea ukabila, sisi ukabila tulimalizana nayo, na kama kuna kitu itakula hii nchi iweke kwa shida ni ukabila. Hii mambo ya kila saa tunakuwa kwa ukabila, sisi tumemalizana nayo. Waluhya na Wajaluo ni mashemeji, ni mandugu. Tafadhali, enough is enough.
Wachaneni nyinyi wananchi kugonganishana na viongozi havyo, sababu the other day si Edwin Sifuna ndiye amekuwa Secretary General wa ODM, sababu hata huyu Kaluma alikuwa chini yake, Gladys Wanga alikuwa chini yake. Hata kwa mazishi ya Amolo Odinga, Gladys Wanga aliita akasema, wacha chairman, wacha SG wa chama akuja aongee. Akaitwa Edwin Sifuna akakuja akaongea. Hiyo inamaanisha aje? Hawa viongozi yani watu wanajuana. Kwa hivyo nyinyi wa Kenya, hii mambo ya mnapiganishwana na viongozi, wanawapatia 200 mnapigana. We mtu mwenyewe wakati kwenyu kuna shida, wakati ulinunua nguo ya black, umevaa ile nguo paka imekuwa ya maroon, umeturn imekuwa ya maroon, imekuwa nyekundu. Nataka niwaambie hivi, tafadhali, hiyo siasa imepitwa na wakati. Na nyinyi watu wa IEBC, hawa viongozi, unajua nyinyi mkija mtulilie mseme hamuko tayari kufanya uchaguzi. Nataka niwaulize aje, wewe Erastus, kama umeshindwa kuwa chairman wa IEBC ujiuzulu. Imagine wewe saa hii unakuja kutuambia sisi wananchi ati hamwezi fanya uchaguzi kukiwa hivi. So what? Mnataka tufanye aje? Wewe kama umeshindwa na hiyo kazi, toka uende. Sisi sheria ni moja, na hiyo sheria iko kwa constitution na iko kwa IEBC. Kiongozi yoyote ako na hate speech, analeta mayhem, analeta anarchy. Si nyinyi mumbane aache kusimama, eh? Mtu kama Peter Kaluma, kama ushahidi iko, yeye anagonganisha watu, anatumia magoons, mumubane asisimame. Gladys Wanga mumubane. Lakini sasa mkija mkituambia sisi ati hatuko tayari kuconduct election, so mnataka tujinyonge ama tufanye nini? Nyinyi lazima election ikue venye ilipangwa, hakuna hata tarehe hata saa itabadilishwa. Kama nyinyi hizo ofisi hamuwezi fanya kazi kwa hiyo ofisi, tafadhali mnaweza jiuzulu. Kenya is bigger than you guys. Si lazima nyinyi mkuwe hapo ndio tufanye uchaguzi. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Hapa nataka tu nikuulize maswali hapo Homa Bay, mkiwa Homa Bay hapo place Sindo sijui Suba. Watu wanasema ni watu wa Linda Mwananchi ndio walianza kutusi Gladys Wanga na ndio maana hayo yote yakafanyika nini. So according to you, wewe ni ukweli ama ni nini? Because unajua waliona Babu Owino akisema alafu baadaye hivyo hivyo.
Nataka nikwambie hivi, mwandishi wa habari, hii kitu ilianza mapema, hata kabla wale watu hawajafika huko. Hii kitu ilianza on Tuesday. Peter Kaluma alikuwa ameanza kuongea, Gladys Wanga alikuwa ameanza kuongea, mpaka Gladys Wanga akiapisha ule deputy wake, deputy governor aliongea na alikuwa na vijana pale Raila Odinga Stadium mpaka late hours, wakimobilize wale vijana venye wataattack viongozi wa Linda Mwananchi na venye wanapewa pesa. Kwa hivyo mtu asikudanganye. Mtu mwenye alianzisha hiyo mambo ni Gladys Wanga na Peter Kaluma, wale magoons wako huko. Na mimi nimesikia uchungu sana, mwandishi wa habari. Bob Agro Orengo si ni Mjaluo? Nini? Nani?
Babu.
Babu si ni Mjaluo? So ni vibaya sana William Ruto, na wacha ni pole sana kwa kusema hivi. Sisi kama watu wa Nyanza na Western nafaa tuchanuke, mwandishi wa habari, sababu wakati vijana kutoka Rift Valley wanatoka wakiwa masergeant, macolonel, wana pass out wakiwa masergeant na macolonel kutoka kwa forces hapa Kenya, kwa polisi, jeshi. Hata juzi nimeona Wakale ndio wengi sana wametoka kwa hii pass out ya jeshi na Kenya Navy, lakini vijana wetu kutoka Western na Nyanza ati hao sasa wanaenda gym, wanaenda kutrain wakuwe magoon na mabouncer. Nataka nikuulize aje, huyu kijana wa kutoka Rift Valley yeye anaenda pale, anatoka anakuwa na bunduki, anakuwa na pistol. Sasa wewe kijana kutoka Western na Nyanza, ukienda na hiyo mwili yako imefura, sio mtu atakupiga tu risasi moja akutulize kama balloon, ama kama mandazi ya baking. Kwa hivyo ndugu zenu, hii akili ambieni hao viongozi wawapeleke, wawafix kwa hizi kazi za serikali, wawafix huko kwa forces, muache kutumika, sababu ukipewa 500 utakula ishi. Hii uchumi ya Ruto 500, mwandishi wa habari, hata credit tu peke yake imeisha. So ndugu zetu wa Nyanza, tafadhali, na Waluhya kwa ujumla, chanukeni, ambieni hao viongozi, kiongozi, unanipea 500 niende nifuruge mwanasiasa mwingine. Kiongozi, si unifix niingie hata kwa jeshi, ndio nikiwa huko kwa force, ndio hiyo kiongozi naweza deal na yeye vizuri. Lakini sasa hii tabia mnapewa 500 unakula. Tunataka permanent solution, si mambo ya short solution. Sasa hiyo pesa yenye mlipewa jana si imeisha, sababu najua wengi mlienda kwa pombe, mkaenda kwa malaya, sio pesa imeisha. Sasa saa hii mko njaa. Alafu sasa kitu funny na hawa magoon, Linda Mwananchi wakikuja akiwalipa wanafuruga huko. Tutam. So nyinyi mko wapi ndugu zangu? Hii akili imepitwa na wakati, chanukeni.
All right, ladies and gentlemen, thanks for watching Touch Digital News. I'm your host, Kimathi Jared.
Thank you.
Studio iko wapi?
Kasarani.
Kuje lini?
Eh. Yaani nini nitakuja.
Kama kuna kapresi hapa.